Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kughushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Ndugu wanahabari, marejesho ya michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2022, na tungependa kwa kweli jambo hili likamilike ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ili kuwezesha malipo hayo kufanyika, mtumishi husika atatakiwa kwenda kwa aliyekuwa mwajiri. Naomba wasiamkie kwenye tarehe 1 wakaamkia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Taratibu ni zile zile, anatakiwa aende kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka zifuatazo: awe na picha mbili, passport size, awe na nakala za kibenki, yani kwenye akaunti iliyo hai. Malipo haya hayatolewi pesa taslimu, yatafanyika kwenye benki. Kwa hiyo lazima mtumishi husika aonyeshe taarifa zake za kibenki, lakini pia atatakiwa awe na kitambulisho. Na kitambulisho hapa inaweza ikawa ni kitambulisho cha taifa, inaweza ikawa ni kitambulisho cha mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni ya udereva. Ili mradi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake, na waajiri watawajibika sasa kuwasilisha kwenye mifuko. Kwa hiyo nyaraka hizi hakutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja ya watumishi na mifuko. Watumishi wataishia kwa waliokuwa waajiri wao, alafu waajiri sasa wataleta zile nyaraka kwenye mifuko. Kwa hiyo waajiri watawajibika kuwasilisha kwenye mifuko hati za ridhaa pamoja na nyaraka nyingine zinazohusiana na ulipaji wa mafao kwa kuzingatia taratibu na miongozo ya mifuko husika. Hii kazi waajiri wamekuwa wanaifanya muda wote, wanafahamu ili mtumishi aweze kulipa mafao, kama ni mfuko wa PSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujazwa, kama ni NSSF ni nyaraka zipi zinatakiwa kujaza. Kwa hiyo nyaraka ni zile zile za kawaida, waajiri watawajazia na wataziwasilisha kwenye mifuko ili kuiwezesha mifuko kukamilisha taratibu za kuwarejeshea michango yao tu.